Tunapofika kwenye karakana yake katika kijiji cha Ivihiga, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, tunampata akiwa kazini, kazi anayoifanya kwa ustadi mkubwa. Hudson Chumba anasema kuwa amekuwa na ndoto ya kubuni na kutengeneza gari lake mwenyewe kwa miaka mingi, matumaini ya kutimiza ndoto hiyo yakianza kuwa dhahiri.
Nimechukua kwa muda karibu, huu ni mwaka wa tatu, sababu si kitu ile ambao unaweza tu kuiingilia na kuanza kuifanya kama ni kitu ile ambayo umeijua. Ni kitu ile ambayo Mungu ananipatianga maarifa, hapa tengeneza hivi, hapa hapa namna hii.
Gari ambalo wengi wanasubiri kuona iwapo litanguruma, amelitengeneza akitumia vyuma vikuukuu kutoka kwenye magari na pikipiki.
Kuweka mguu nyuma, yani kuongeza ikuwe miguu mbili nyuma, tena miguu mbili mbele. Ili mzee kama mimi namna hii, unajua pikipiki ya mguu moja ama tukutuku ya mguu moja hiyo, wakati unaendesha ukitime mbele, unajua una time mguu moja na ile ingine ya nyuma sasa inaweza kwenda loose.
Wengi wanastaajabu huku wengine wakisifia ubunifu wa mzee huyu ambaye ni maarufu sana eneo hilo kutokana na kazi yake ya kurekebisha pikipiki.
Nimekubali kuzeeka, lakini tumbo nayo haizeeki. Sasa tumbo yangu na jamii yangu wanataka kukula. Sasa na hii ndio kazi mimi nimezoea kuifanya. Sasa ningependelea tu kama naweza kupata mtu wa kunipika cheki, kunitengenezea hii kitu ili inisaidie. Na ikipendeza serikali pia sio mbaya.
Ingawa hana kisomo, anasema kuwa kwake hii ni sanaa na kipaji.
Nimejaribu kupitia changamoto za kuunda hii kitu, kwenda kununua vitu kwa scrap ili nitengeneze tu mfano yenyewe. Yaani watu waione, ili serikali ione mfano huu.
Anadokeza kuwa chini ya mwezi mmoja hivi gari lake litakuwa limekamilika. Ndoto yake ya kumiliki gari ilianza tangu utotoni.
Nianze kutengeneza hii kwanza ili iwe inafanya kazi, watu wananchi wakiona, alafu sasa watatamani hata wao pia waundiwe mkokoteni kama huu. Kwa kuwa sikukuwa na uwezo wa kifedha wa kujinunulia gari, hata ndio nikaomba Mungu anipatie hii maarifa ili angalau nikuweko na kagari yani. Sasa mimi najisikia niko pamoja na watu wale ambao wako na magari.
Anasema litakuwa na uwezo wa kubeba mizigo na hata kutumika kwa safari za mbali.
Tunapandaga marakwi huku kwa msituni huko, ni rahisi, unaenda unachukua hiyo marakwi unaweka unaleta. Hata mahindi inafanya kazi hiyo badala ya kuchukua mkokoteni.
Kama wanavyonena wahenga kuwa akili ni nywele na kila mtu ana zake, inadhihirika hapa kwa ujuzi ambao mzee huyu wa miaka 57 ameutumia kutengeneza gari hili. Caroline Obwamu, Runinga K24, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.